والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره.
Acha ite paka ikate. Kata nsikie kata. Hello. Eh, niambie. Safi. Huna neno? Ah, mi pia niko poa. Ah, si waja. Leo ndo wataka kunipeleka wapi kwani? Ah, ngoja basi niangalie. Unajua babangu yuko around hajaondoka. Acha nimwangalie na Swahili vile ni mkali wallahi. Wacha nimwangalie, hebu nimchungulie chungulie. Kwa sababu leo alikuwa yuko hapa around. Wacha nimchungulie mchungulie. Kama itakuwa ametoka hivyo nikwambie basi uje alafu. Si sawa?
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة.
Eh, sasa leo tuenda piga jaba kilo ngapi leo mwenzangu? Eh?
والحمد لله.
Ramadhani ndio hivyo imeisha. Ramadhani ndio hivyo ishaisha bwana. Watu warudie kufanya mambo yao kama kawaida. Twende klabu wenyewe leo, pombe zetu pale, miraa yetu wenyewe. Umalizi itakuwa. Sasa niambie wewe ngapi leo na kilo ngapi ya jaba?
والحمد لله كثيرا.
Eh, wacha tu nimcheki huyu mzee nakwambia. Akishatoka tu hivi haya, nikubipu uje.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا
Haya, sawa basi. Kilo 2, nunua tu kilo 2 itatutosha kilo 2.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله.
Ah, achana na story ya nani, achana na story ya mzee wangu ni mkali lakini mpaka mambo yaeleweke. Sherehe ajui huyu bwana. Twende zetu tukapige sherehe, mimi nakusubiria. Wacha tu akishaondoka tu, haya. Nakuita tu mara hiyo hiyo. Sasa inaandaa hapa sasa. Mpoa basi nakusubiria wewe tu. Ah, mama ashaondoka huyo. Mama ameshampiga tayari viswahili mzee hapa, ameenda njaro zake huyo. Mimi najua, si wajua mamangu naye pia hali ni hiyo hiyo naye. Piga miraa mama kama nini. Na ajui mzee bwana. Watu sasa waselelea, Ramadhani ndio hivyo. Watu sasa ni sherehe, sherehe zisharudi upya. Klabu kwa sana na pombe kwa sana. Mama hayupo, usijali, ashaenda sherehe zake, ashamdanganya. Ni huyu mzee peke yake ndio yuko hapa tu na kikofia chake hicho. Ashakimbiwa, mpigwe viswahili. Haya, sawa we. Mi nitakubipu bwana, lazima kieleweke.
والحمد لله كثيرا.
Malizia tu hapa kuandaa. Haya, ni sawa. Eh, kwani ulikuwa unaniambiaje? Eti wanitamani? Mimi pia nakutamani sana, tena sana nakutamani bwana mpenzi. Sielewa. Ramadhani hii ulikuwa hatuwezi bwana kuonana. Sielewa wewe. Eh? Nakutamani tu sana jamani mpenzi. Hebu tuonane leo turudie hali zetu za kawaida. Haya, sawa sawa.
La hasha, swala kama hili haliko kwenye misimamo ya dini, kwamba lengo letu ni mwezi mmoja tu wa Ramadhani, kwamba tujifiche katika yale mabaya mpaka Ramadhani ikitoka tu tunaanza kupigana masimu, tutaona na maskani gani, tutakutana wapi, tutafanyaje, kwa sababu Ramadhani imemalizika. Huo ni ukosefu wa imani, hiyo siyo dini. Dini ya Kiislamu haiko namna hiyo, kwamba ati mwezi mmoja tu ndio tunajizuia na yale machafu. Mwezi mmoja tunajizuia na yale machafu ni kwa sababu tujisafishe. Huenda kawa Ramadhani hii ndio itakufanya wewe ujisafishe moja kwa moja, hata hiyo miezi mingine, kwamba one, kama ulikuwa mwizi usijiregelee kama ni mwizi, kama ulikuwa ni mzizi basi masala kama hayo ya uzizi uyasahau. Kama ulikuwa ni tariki swalati basi umerudi kwenye swala, basi uende moja kwa moja kwenye swala zako sasa, isiwe ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hivyo kusema ya kwamba pengine mi sasa nipige girlfriend yangu nimwambie ya kwamba tutakutana huko mazingira, kwa sababu Ramadhani imetoka sasa, kila kitu iko sawa sawa. Huo moja kwa moja Ni ukosefu wa imani na dini ni nyepesi, lakini sisi ndo tunaweka kwenye ule uzito, na imani ikijengeka moja kwa moja inakataa yale machafu. Kwa nini tujiulize, mbona Mwenyezi Mungu anatukataza tusiingie kwenye masala ya uchafu? Kwa sababu kuna madhara ndani yake. Ile sikukuu tu ikifika tarehe 1, basi unarudi kwenye ule uchafu, basi amali yako inakuwa habaan mansura.
Na malengo makuu ya ile ya takwa, maanake Ramadhani imeambiwa mwisho la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha.
Ya takwa.
Ile malengo ya takwa ya Ramadhani haikutimia, kwa sababu ikiwa takwa imejengeka, ina maana yale machafu yote utakuwa umeachana nayo.
Haikutimia.
Sasa utakuwa ni mtu mpya, mtu ambaye umekuwa na mienendo mpya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ile takwa yako itakuwa bado haijajengeka.
Naam.
Kwa hivyo ina maana Waislamu, ikiwa utarudi katika uchafu baada ya Ramadhani, wewe jiangalie, ile somo yako haikuenda pale ilipotakikana.
Naam. Ile kutoka.
Maanake yataka ukumbuke pia, ukianza Ramadhani Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia nini?
Sawa sawa.
Sumu tasihu,
Naam.
funga upate afya, upate siha bora. Sasa hii siha na afya si ya kimwili peke yake, ya roho na kiakili na kuwa timamu, ili unaweza kuwa kwenye ile tunayoambiwa straight path, siratal mustaqim, isiwe tutaingia kwenye wale waliokadhibiwa ikawa wala dhalin amin.
Naam. Naam. Naam.
Hii ndio umuhimu wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Machafu yote au mpaka akili na mawazo yanakuwa yanasafishwa, kiwiliwili kinasafishwa. Kwa hivyo ni wajibu kila Muislamu aendelee na kuijenga imani, maanake unapoanza kufunga tu inamaanisha nini? Imani unayo. Inamaanisha nini? Kumcha Mwenyezi Mungu unako, hofu ya kesho akhera unayo, matarajio mema unayo.
COCOFM, ladhayapwani.